Nairudia hiyo uishike vizuri.
Hakuna akili ndogo,
Hakuna biashara ndogo.
Hakuna biashara ndogo kokote, ila kuna akili ndogo inayofanya biashara.
Yeah. Mm.
Mimi ukiniambia niuze mchicha, nitauza mchicha ule ule ambao unauza wewe, lakini sitauza kama wewe, kwa
Mm. Oh yeah.
unafanya package.
sababu ya maarifa nilionayo.
Mm. Kuna namna utaifanya kwa namna nyingine.
Ninajua inabidi nitafute mchicha unatumiwa sana wapi na wanataka nini, standard gani, ili
Mm. Mm.
Mm.
niweze kukidhi, niweze kuwauzia. Sasa hayo ni maarifa ambayo mimi ninayo.
Yeah.
Kama huna mchicha na udharau. Kwa hiyo akili ndogo inafanya nini?
Ndogo inafanya.
Biashara.
Mm.
Sasa kitu ambacho kijana anatakiwa afanye cha kwanza kwenye maisha yake, au ametoka shule hajaenda shule, personal development, maendeleo binafsi.
Mm. Binafsi.
Sasa hapa narudi kidogo, kwa sababu tuna mtazamo wa kijana Mkristo.
Mm.
Ukisoma ile Yakobo sura ya 4 yote, unajua Yakobo amewaandikia Wayahudi wa Kristo, Wayahudi waliookoka wa Kristo wale waliotoka kwenye Judaism kuja kwenye Christianity.
Mm. Yeah.
Alikuwa anaelezea mambo mengi kwa sababu inaonekana katikati ya Wakristo wale kulikuwepo na vurugu nyingi, vurugu ambazo ziliwafanya kuwepo na tamaa katikati yao, na wanasema James, Yakobo anawaambia ninyi hamuombi, lakini hata mkiomba mnaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu wenyewe.
Mm. Mm. Vibaya. Wenyewe.
Kiingereza inaandikaga vizuri, for your own pleasure. Sasa
Mm.
Mm.
pleasure sio tamaa yako, yani pleasure ni kwa ajili ya
Yeah.
Kuji
feel good,
Kuisuza nafsi yako.
kujisusa, kujipongeza.
kuisuza nafsi, kujipongeza.
Yeah.
Mm.
Sasa Wakristo wengi na Yakobo pale pale anaelezea jinsi ambavyo Wakristo wanafanya adultery, wanafanya uzinzi dhidi ya Mungu.
Mm. Okay.
Hapo
Sasa uzinzi unaozungumzwa pale sio uzinzi huu unaojua wewe.
Mm.
Unajua kwa nini watu wanachepuka
Mm.
wakati jambo ni lile lile?
Labda
wangekuwepo wachepukaji.
ngoja nitulie.
Kwa sababu ni watu wazima, jambo lile lile,
Yeah.
Eh,
Lile. Mm.
lakini watu wanachepuka.
labda wanatafuta testi.
Hapana, sio kweli,
Mm.
Sasa nini shida?
sio kweli. Kila mwanadamu unayemuona kwenye ulimwengu huu anatafuta utoshelevu
Oh yeah.
Mm.
ndani yake. Kwa asipoupata kwako, atafuta kwa
Atatafuta kwingine.
Kwa mwingine.
mwingine, utoshelevu wa moyo. Sasa Mungu anasema ninyi mumeamua kuenenda kama ulimwengu unavyoenda.
Mm.
Maombi yenu mnasaka vitu,
Mm.
desire zenu ni kutaka vyeo, status.
Do.
Mm.
Mmeniacha mimi, mnaenda kufanya uzinzi
Mm. Ndo kuchepuka sasa.
na ulimwengu. Huko ndo kuchipuka. Anasema tena kwa Kiingereza anasema you are doing spiritual infidelity.
Mm, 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 mm.
Yaani ni kama unachepuka kiroho. Kwa sababu Mungu anachotarajia ni kwamba wewe uwe na mahusiano naye, na
Yeah. Naye.
Naye.
akasema nimewapa mpaka roho wangu anakaa ndani yenu,
Mm.
Yeah.
lakini mmenisaliti, mnatafuta utoshelevu kupitia vitu. Kikawaida isingelikuwa tumeokoka, ingekuwa tuko kwenye sherehe, tutakuwa tuuawe, kwa sababu hiyo ukisikia kuabudu sanamu ndio hiyo.
Mm. Unaabudu vitu.
Lakini kwa sababu tu Mungu amemweka roho ndani yetu, hatufi, hatuuawi. Lakini kosa tunalifanya linahitaji kuuawa, kwa sababu Mungu ameweka roho wake ndani ili muwe na mahusiano. Wewe unaona hakupi utoshelevu, unaenda kutafuta hela kama ndo zilikuridhishe wewe, alafu baadaye ndo mrudie Mungu mwambie ya sasa hivi mambo safi sasa.
Mm. Mm. Sasa tunaweza tukazungumza lugha moja.
Sasa materialistic and prosperity ndio ambacho anakizungumza hapa Yakobo, kwamba sisi tulioko kanisani hatutaki kuvutwa na style ya ulimwengu ya namna ya kutosheleka, kwa sababu anasema aliwaambia hata Paulo Warumi kwamba ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Yeah. Pia. Mm.